Mtazamaji wa Gray Media, simulizi ni Kisasi cha Moyo na hii ni sehemu ya pili. Mwandishi wa simulizi hii ni Gray Simulizi na msimuliaji wako ni Asha Athumani. Tulipoishia sehemu ya kwanza. Jimmy alikuwa darasa la kujisomea baada ya kumaliza mtihani, huku kichwa chake kimejaa mawazo juu ya huyo mwanamke anayemtokea kila nyakati kuwa ni nani. Mara ghafla anatokea tena kwa mara nyingine na kumpongeza kwa kumpigia makofi, lakini anamwambia awe makini kwa watu wanaomzunguka. Sasa tuendelee na sehemu ya pili. Kwa upande wa baba yake na Flora, yeye yupo na wazee 7. Wamekaa wanacheza bao huku wanakunywa kahawa na kupiga stori za utani wa bao. Katikati ya stori zao wanaamua kuteta jambo. Wazee wenzangu, hivi ni kwa nini lile jambo letu halikamiliki? Kwa nini tunashindwa? Kwani tunashindwa wapi? Ilikuwa ni sauti ya baba yake na Flora akiwauliza wenzie. Alitokea mzee mmoja miongoni mwao ambaye alikuwa ndiye muuza kahawa. Akashusha pumzi ndefu kisha akaguna kidogo na kusema, ni kweli baba Flora, sijui ni kwa nini tunashindwa hili jambo wakati ni mtoto mdogo, hata kwenye kiganja cha mkono hajai. Mzee Kimario akawaambia, ndugu zangu, hapa aliyetuangusha ni mama yake. Haiwezekani akatae kumtoa mwanaye wakati ni zamu yake. Yeah, ni kweli mzee Kimario, na ndiyo maana tumemwadhibu. Na hata mwanaye pia, zoezi letu liko pale pale. Ni lazima atolewe kafara ili mpango wetu utimie. Alidakia haraka haraka mzee Mushi kuonyesha kuwa alichokifanya mama Jimmy si kitendo kizuri, na kwa mwanachama yoyote atakayekiuka sheria, basi sheria itafuata mkondo wake. Baba Flora akawaambia cha kufanya kwa usiku huu, akiwa kama mkuu wa chama cha uchawi. Sasa sikilizeni niwaambie, leo wote tutakutana Kilingeni kwa ajili ya kupanga mikakati ya kwenda kumaliza hii kazi ya kumleta Kilingeni kwetu. Tumeelewana wote? Sawa mkuu, waliitikia wanachama wote waliokuwa hapo kwenye kahawa. Zilisikika sauti mbalimbali za watu wakipiga debe za bidhaa tofauti tofauti, nyanya, wengine nguo. Ni maeneo ya sokoni. Kijana Jimmy baada ya kumaliza mitihani yake ya kidato cha 6 yupo zake mtaani, anajaribu kutafuta pesa za matumizi, maana kwa sasa hana wazazi wote wawili wala ndugu wa kumtunza. Hivyo basi hulazimika kujichanganya ili kujipatia riziki yake kwa siku hapo sokoni, hubeba mizigo na kulipwa ujira wake. Akiwa amepumzika baada ya uchovu wa mizigo mizito, huku akitafakari maisha yake, ghafla anakuja mwanamke ambaye humjia kwa nyakati tofauti tofauti, huku amebeba jagi la maji na glasi. Pole sana Jimmy, utakuwa umechoka, kunywa maji kwanza. Asante dada, lakini samahani kama nitakuwa nimekuudhi. Bila samahani Jimmy. Eti umelifahamu vipi jina langu? Mbona mimi sikufahamu? Na kwa nini unakuja kwangu kwenye kila nyakati, ziwe za furaha ama mbaya? Oh, Jimmy, jamani, sasa hapo nijibu lipi? La nimejuaje jina lako ama? Naomba unijibu yote moja baada ya moja. Sawa Jimmy, utanifahamu tu, usijali. Ila kwa sasa upo kwenye mikono salama na kulinda dhidi ya wabaya. Hapana, usiondoke kwanza. Ghafla ilisikika sauti ikimwita Jimmy na wenzake wanaobeba mizigo aende akachukue pesa yake aliyobeba mzigo. Hivyo alishindwa kuendelea na huyo dada, na yule dada aliamua kuondoka zake. Ni usiku, Jimmy ametoka kuoga baada ya kufanya kazi mchana kutwa na kwenda kupumzika kitandani, huku akimtafakari sana huyu dada aliyekuja kwenye maisha yake kuwa anataka nini, na anaonekana anajua vitu vingi sana kuhusu yeye. Huko Kilingeni, baba yake na Flora ni kiongozi wa wachawi hapo kijijini. Hivyo anawaambia wenzie, leo tunakwenda kula nyama ya Jimmy. Mama yake Jimmy alijifanya mjanja, hataki mwanaye aliwe nyama ikiwa yeye amekula nyama za watoto wenzake. Sasa ameliwa yeye na mwanaye pia ni zamu yake kuliwa. Haya, nendeni mkalete nyama. Mkuu, mimi nina wazo hivi. Kwa nini tusimtume mwanachama Flora? Mwanachama Flora?
Kwa nini msiende nyote wawili? Aliuliza baba Flora, ambaye mtoto wake ndiye anayeambiwa kuwa aende yeye akaifanya hiyo kazi. Hapana jamani, mimi ananijua. Je, ikitokea ameniona sitakuwa tumeshafeli mpango wetu? Na hata kazi zile ndogo ndogo kama vile kuleta kucha, nywele zake, nitazipataje akishanijua? Hivi hamuoni kama si sawa ukizingatia sina nguvu za kutosha kabisa? Mzee Kimario, mimi naona sio baya wazo lako, ila hii kazi inabidi tuifanye sisi wazoefu. Mkuu, mimi na mzee Kimario tutakwenda huku tukisindikizwa na Bichao. Flora atabaki kufanya kazi za mchana ndogo ndogo tu mpaka pale atakapokomaa kama sisi. Mimi kama mkuu nakubaliana na wewe mzee Moshi. Yule ni mtoto mdogo, hawezi kutushinda. Sasa basi, mnaweza kwenda. Jimmy akiwa nyumbani kwao usiku wa manane, akiwa amelala, lakini anashtuka usingizini kwa ndoto mbaya sana, ndoto ambayo akiwa amebebwa na mtu asiyemfahamu na anamtupa kwenye shimo na anamfukia. Ghafla anashtuka usingizini na kelele za hodi, mtu anagonga mlango. Alijawa na hofu moyoni. Aliinuka kisha akauliza, "Nani wewe?" Kwa hofu sana. Kulisikika sauti iliyoonekana ikimtaka aharakishe kufungua mlango. "Ni mimi Jimmy, naomba fungua mlango." Na ndipo Jimmy alipofungua. Alikuwa ni yule dada ambaye humtokea kila nyakati na anamwomba haraka waondoke, watoke mbali na nyumbani kwake Jimmy. Lakini Jimmy anamgomea tena kwa kumfokea, akijua huyu mwanamke ndiye mbaya, kwa nini hutokea nyakati kama hizi? Sikiliza dada, mimi sikujui, halafu nipo kwangu, usinipangie nini cha kufanya. Haya, kama hauna jambo la maana lililokuleta, naomba uondoke. Hapana Jimmy, hebu naomba tutoke hapa, halafu nitakwambia kila kitu. Tafadhali usinikatalie. Kwa unyonge na upole, kijana Jimmy anamsikiliza na kuondoka, lakini hawakwenda mbali na nyumbani kwao. Hivyo wachawi waliotumwa kumchukua Jimmy kwa ajili ya kuliwa nyama wanapishana na Jimmy, na mwanamke yule aliyemsaidia Jimmy anamwambia afumbe macho, kisha dada alimpangusa macho yake na ndipo anapoliona hilo tukio lote. Hapana, hapana, haiwezekani. Ina maana Flora naye anahusika? Naomba utulie Jimmy, na ndio maana nilikuambia kuwa makini na watu wako wa karibu. Hivyo leo walikuwa wanakuja kukubeba, kupeleka kilingeni kwa ajili ya kufanywa msukule. Mbona hayupo jamani? Tumekosea masharti au? Ilikuwa ni sauti ya Flora akiwauliza wenzake ambao wameambatana nao kwa ajili ya kutimiza jukumu walilopewa na mkuu wao. Mzee Mushi alimjibu Flora, hapana Flora, wala hatujakosea chochote. Jamani, mimi nahisi kutakuwa na mtu amemwambia kama tunakuja leo. Alizungumza hayo Bichao huku akiamini kuwa kile anachokihisi juu ya kutokuwepo kwa Jimmy nyumbani. Sidhani kama ni hivyo. Mbona kabla hatujaja ile eneo nilitazama kwenye kioo nilimuona kalala? Hapana mzee Kimario, mimi naamini hapa kutakuwa na mtu kavujisha siri. Jamani, hebu tuache kubishana, haitatusaidia. Tuangalie cha kufanya ili kumpata mtu wetu. Yalikuwa ni maneno ya Flora, mpenzi wake na Jimmy, akiwasihi waache kubishana bali waangalie cha kufanya ili kutimiza hazma yao. Jamani, hapa mimi naona tuombe msaada makao makuu ili tumalize jambo letu. Mzee Mushi aliona ni bora waombe msaada kutoka makao makuu, ila kabla hajamaliza kufikiria kuhusu msaada, Flora alikumbuka kitu. Ehe, nimekumbuka kitu hapa. Kitu gani? Alikuwa ni Bichao aliyedakia haraka haraka ili kutaka kujua ni jambo gani alilokumbuka Flora. Flora naye ni kati ya watu wabaya wanaotaka kumdhuru Jimmy. Je, ni kitu gani alichokumbuka Flora? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii inayomhusu kijana Jimmy inayokwenda kwa jina la Kisasi cha Moyo. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili. Nikukumbushe tu mwandishi wa simulizi hii ni Gray Simulizi na msimuliaji wako ni Asha Athumani.